Mheshimiwa Tarimba. Jiandae Mheshimiwa Naibu Waziri wa Biashara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii na mimi niweze kuchangia kuhusu taarifa za kamati ambazo zimewasilishwa leo. Kwanza kabisa naomba nianze kwa kusema naunga mkono hoja hizi, lakini nianze vile vile kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na niruhusu niseme Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazungumzia maji kama ilivyo katika ukurasa wa 27. Nikipata muda nitazungumzia page 12 ya taarifa ya kamati ya budget. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya budget na kwa hali hii nazungumza mambo ambayo nafahamu vizuri zaidi. Juzi tulikuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Waziri wa Maji, na katika mazungumzo yale tulizungumzia masuala ya RUWASA. Tukaona ugumu wa matatizo ya maji ambayo yako vijijini. Mheshimiwa, tutakaa miaka mingi sana bila ya matatizo ya maji kuweza kupatiwa ufumbuzi wake. Na Tanzania hii na bunge hili hakuna siku ambayo inapita bila mbunge yoyote kusimama kuzungumzia habari ya maji. Maswali ya maji yamekuwa ni mengi. Naomba serikali, na kwenye hili tuige mfano mzuri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokwenda kutuletea fedha za mkopo ambazo zimeondoa matatizo ya shule za sekondari katika taifa hili. Tumemwambia Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba hebu nendeni kwenye kila wilaya, angalieni mahitaji ya maji, angalieni vyanzo vya maji viko wapi, tengenezeni mpango ambao utaiangalia Tanzania nzima, ni wapi penye matatizo ya maji, ni wapi maji yanapatikana, hata kama ni kumkope fedha, malize masuala ya maji. Bunge hili linaweza likaweka alama kubwa sana, bunge la 12, kwamba angalau asilimia 80-90 ya matatizo ya maji yanaweza kwenda kumalizwa. Tukope, kuna hasara gani ya kwenda kukopa kwa ajili ya Mtanzania? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ingie katika kumbukumbu, na Mheshimiwa Waziri wa Maji sijui kama yupo hapa, lakini achukue hii. Limechoka kusikiliza maswali ya maji kila siku, wakati tunaweza kupanga tukayaondoa matatizo ya maji. Jengine, kuna kitu ambacho mimi nashangaa sana. Mwaka 2015, na hili linahusiana na page number 12 ambayo inahusiana na ushirikishwaji hafifu wa sekta binafsi. Serikali haifanyi biashara. Serikali haifanyi biashara. Serikali kazi yake kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara ili iweze ka collect government revenue, fedha kutokana na kodi. Na mwaka 2015 16 walitengeneza kitu kinachoitwa blueprint na wakakitoa mwaka 2018 mwezi Mei, na ikaeleza vizuri sana ni jinsi gani inavyokwenda kuboresha maslahi ya ufanyaji biashara kwa madhumuni ya kupata fedha za kutosha katika government revenue. Na wakati ule ease of doing business wa Tanzania si tulikuwa ni nchi ya 131 mwaka 2015. Wakati ikitolewa hii ripoti tulikuwa sisi ni ya watu 141 katika nchi 190. Maana yake ni nini? Tulikuwa bora kabla ya blueprint haijatengenezwa. Blueprint imetengenezwa ndio tumeanguka. Na tatizo lake kamati inasema mpaka leo hii wingi wa mamlaka za udhibiti zinaendelea kuongezewa kila siku. Sasa ukiangalia tozo zimejaa, ukiangalia ada kwenye biashara moja zimejaa, ukiangalia huku matatizo ya kodi sio rafiki. Mimi najiuliza ni kwa nini basi tulitumia pesa kutengeneza blueprint? Halafu ni sawa sawa na mtu uchonge kinyago, halafu kile kinyago ukikiangalia unakiogopa. Tunatengeneza blueprint, tumeiweka kwenye kabati, hatuitumii. Naiomba serikali ituletee Taarifa kamili ya jinsi ilivyotekeleza blueprint katika kipindi chote hicho, ili tuweze kufanya tathmini na kujiuliza ni kwa nini hatutoki katika idadi ile ya 142. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana, kushukuru message sent, asante sana.
Asante.